Simba inafanya mambo yake kimya kimya. Wameanza mikakati mizito ya kusuka kikosi kipya cha msimu ujao kwa kuangalia eneo moja baada ya jingine. Na katika kutekeleza hilo, kupitia Talent Online TV tumebaini kwamba wametoa kazi maalum kwa wataalam kuhakikisha wanapata mafundi kwenye eneo ama maeneo hayo ndani ya muda na bila papara. Wameanza na mabeki. Sasa chanzo cha uhakika ndani ya Simba kimepiga story na Talent Online TV na kusema kuwa viongozi wametoa kazi kwa mmoja wa mawakala maarufu anayefanya kazi kwa karibu na wachezaji wa Morocco na DR Congo ili awapatie jembe lingine katika kali kama Henock Inonga anayeupiga mwingi kwa sasa. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kutazama kile ambacho tumekuandalia. Ikiwa bado huja subscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV, lakini pia achia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi. Sasa tathmini ya kiufundi ambayo imekabidhiwa na makocha kwa uongozi ni kwamba mabeki watatu tu ndio wenye ujao mabeki watatu tu ndio wenye angalau uhakika wa kusalia Simba msimu ujao, ambapo ni Henock Inonga, Joshua Onyango na Kennedy Juma. Lakini Simba inataka kumwongeza fundi mmoja mpya ambaye atakamilisha pia ama ile pea mbili za mabeki wa kati. Habari zinasema kwamba Simba wamepania kumaliza kabisa tatizo la krosi, faulo na mipira ya juu linalowasumbua mara kadhaa kwenye mechi za kimataifa. Ndiyo maana wamekubaliana kutumia kiasi kikubwa cha fedha kwenye nafasi hiyo ya ulinzi. Simba inapiga hesabu kimya kimya za kuachana na mkongwe Pascal Wawa ambaye hivi karibuni amekuwa akikosa nafasi ya kuanza mara kwa mara akizidiwa ubora na Onyango na Inonga pia ambao wamekuwa wakiwa chaguo la kwanza, ingawa bado kocha Pablo Franco amesisitiza kutaka mbadala wao imara zaidi. Hata hivyo, mkataba wa Onyango ambaye ni Mkenya na Simba unafika tamati mwishoni mwa msimu huu na tayari uhakika wa mabosi wa wekundu hao wameanza kufanya mazungumzo naye ili abaki kwa miaka mingine miwili zaidi, ingawa inadaiwa anataka mshahara mnono ambao baadhi ya viongozi wamekuwa wameguna, lakini hawajafanya uamuzi wa mwisho. Mabosi wa Simba wanaona Onyango ameanza kuelewana vizuri na Inonga, lakini endapo hawatapata mtu mwingine bora wa kuwapa pressure ya nafasi, wanaweza kupungua ubora zaidi kutokana na kutopata changamoto mpya sambamba na muda wa kupumzika. Sasa mwenyekiti wa bodi ya Simba Salim Abdalla piga story na Talent Online TV hivi karibuni na kusema kwamba wataisuka Simba mpya na inaweza kuwa na sura mpya zilizozidi nne za maana. Kocha wa RS Berkane Florent Ibenge ambaye ana urafiki na baadhi ya mabosi wa Simba amethibitisha kwamba anafahamu Simba iko sokoni inatafuta beki, wakati na kwenye pitapita zake sokoni moja wa mawakala wa Berkane anayefanya kazi hiyo amewadokezea hilo. Na sasa mambo. Sasa Simba imepania kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho msimu huu na wikendi hii itapiga na US Gendarmerie ikiwania kufuzu hatua ya robo fainali. Mimi nitamatishe niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, ila pia nikumbushe achia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi. Asante na kwaheri.